Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Karibu kwenye semina ya watumishi wa Mungu. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Metropole jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania na kiongozi wa huduma ya Vuka Yordani Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia, walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji, manabii, mitume, walimu wa neno la Mungu, wainjilisti na maaskofu, kuinuliwa na Mungu viwango vya juu kihuduma na maisha kwa ujumla wake. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unakaribishwa. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Watumishi wote mnakaribishwa.
Nataka utambue kwa upana juu ya mzaliwa wa kwanza. Mungu anamwonaje mzaliwa wa kwanza kibibilia? Watu wanapotambua thamani yake ya mzaliwa wa kwanza, wale watu wanakuwa na ushindi mkubwa katika kizazi chao. Kumbuka Mungu ni wa vizazi. Mzaliwa wa kwanza anapokuwa amefunguliwa, wote walio nyuma yake, wanaozaliwa nyuma yake, wanakuwa salama. Sasa tuangalie mzaliwa wa kwanza kama lango. Naomba tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 22. Tutasoma mstari wa 29, naweza ukasoma mpaka 31 kwa wale wanaoandika. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Sasa angalia mstari ambao nataka kusisitiza. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nani anaongea maneno haya? Ni Mungu anaongea kwa Wayahudi au kwa Waisraeli. Si ni sawa eh? Nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Unapotoa mzaliwa wa kwanza kwa Mungu, unamtoaje? Ndiko tutakwenda baadaye. Lakini unapotoa mzaliwa wa kwanza, maana yake Mungu asema mtakuwa watakatifu kwangu mimi, yani kwa Mungu. Kama Biblia ilianza kusema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu, lazima anatakasa na uzao wako. Mungu anaongelea juu ya uzao anavyoweza kufuatilia ili uwe mali ya Mungu. Aliwapa sheria hiyo wana wa Israeli kwamba dawa yake ni kuwaleta kwangu. Ndio maana wengine wanazaa watoto wao wanawapeleka kwa waganga. Tunaenda sawa? Kuna watu wanabeba mimba kwa msaada wa nani? Wanapewa dawa na waganga. Wapo au hawapo? Nao wakishazaa wao nao wanakuwa lango upande huo.
Sasa kizazi hicho utakuja kujua Mungu anaposema anapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha nne, ndipo utaelewa kwa nini anakipatiliza, na wakati ni Wayahudi ndio walioandikiwa. Kama mtu amebeba mimba, ameenda kuchukua dawa kwa mganga na maelekezo, na kisha akapata ujauzito, alafu anamwambia ukijifungua ulete mtoto, unampeleka. Kumbuka, unapeleka kwenye madhabahu, ni lango. Nitakuja kukuonyesha nani anahatamia uzao ule. Na unapompeleka kwa Mungu kwenye madhabahu, kwa watumishi wa Mungu, nitakuonyesha nani anahatamia uzao huo. Kumbuka, Mungu ni wa vizazi. Kabla hujazaliwa wewe, sijazaliwa mimi, kuna mtu Mungu alimwangalia miaka iwe ni 100 iliyopita, miaka 200 iliyopita, alimwangalia. Alipomwangalia Mungu aliangalia mpaka na wewe ambao ni kitukuu na ni kilembwe, ambao leo wewe ni mtu mzima. Mungu ni wa vizazi. Mwanamke yeyote ambaye Mungu amempa neema akafika umri wa kuolewa, na kwa neema ya Mungu akapata mchumba akaolewa, wanapoanza uzao, uzao wa kwanza Mungu anaangalia ni kifungua mimba, ni mlango. Na unajua mlango ni kama geti. Mlango unaweza ukafungua vikaingia vitu vizuri, na ukafungua au ukafunga visiingie vitu vibaya. Kwa mfano, mtu ameenda kwa mganga. Unapokwenda kwa mganga, jambo lolote lililosababisha kisha ukaenda kwa mganga, maana yake umejisalimisha kwa miungu hiyo. Maana mganga wa kienyeji hamwakilishi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama hamwakilishi Yesu Kristo, maana yake anawakilisha Mungu mwingine. Hata kama anamtaja ni Mungu mmoja, lakini anawakilisha Mungu hiyo, si tunakubaliana? Kwa hiyo kama anamwakilisha Mungu mwingine, nini kinachotokea? Maana yake mtoto atakayezaliwa na akapelekwa wakampa dawa, lakini kwa namna yote, maana yake anamtayarisha kuwa lango la Mungu mwingine. Kwa yule mtoto atawekewa alama, hata kama anakuwa na kuongezeka na yeye kuja kupata uzao, lakini ni lango la Mungu mwingine, linamilikiwa na Mungu mwingine. Na hawa ambao pia wamewekwa wakfu kwa Mungu ni lango la Mungu. Na unajua lango la Mungu linapitisha nini? Linapitisha uzima, linapitisha baraka, linapitisha utumishi. Lango la shetani linapitisha vitu vyake. Linapitisha laana, linapitisha uchawi, linapitisha vifungo, linapitisha umaskini. Na hutavigundua hao watu watakapokuwa watu wazima ndio utawaelewa. Wanapoanza kwenda shule utaanza kuelewa. Wengine wanafungwa fahamu zao. Na ukiuliza unaambiwa angalia wewe mtoto ulimpata wapi? Nenda ukatoe sadaka zako ili aachiliwe. Kwa hiyo kila mmoja alipopelekwa kwenye lango fulani, basi lango lile ndio linajua linapitisha nini kwenye ulimwengu wa roho, kwenye uzao huo. Kitabu cha Kutoka sura ya 20. Maana mtu mwingine atasema, sasa hii si ni agano la kale, wewe twende usinitangulie ufahamu. Tutafika mpaka agano jipya. Mwanzilishi wa agano jipya ni nani? Ni Yesu Kristo, ni sawa? Alipelekwa hekaluni au hajapelekwa? Kwa nini apelekwe na yeye mwanzilishi wa agano jipya? Si angefuta? Mwache Mungu atutangulie fahamu zetu. Yeye ni Mungu atufundisha ili upate faida, ili atuongoze katika njia ipasayo kuiendea. Kitabu cha Kutoka sura ya 20, tuanzie ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Mstari wa 3 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu aliona unapopelekwa, kumbuka nilikwambia unapopelekwa kwa mganga ni kwa miungu mingine. Ukipelekwa kwenye madhabahu ya Mungu kwa watumishi walioitwa na Mungu, unampeleka kwa Mungu. Unanielewa eh? Ndio maana nasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ina maana iko miungu. Hilo si ni sawa? Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne cha wanichukiao. Maana yake nini? Angalia mstari wa 3 kule aliposema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo kama kuna watu walikwenda kwa waganga walisujudia miungu mingine, hata kama waliona kuna msaada fulani, mbele za Mungu ni lango la mtu fulani na ni chukizo upande wa Mungu wetu ali hai. Kama ni chukizo, maana yake hivi, watu hao hawakuwa na sheria ya Mungu, na kwa sababu hiyo ni lango la kitu kingine. Anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Swali, kabla wao baba hawajawa wazazi, si walikuwa naye wana? Kama walikuwa ni wana au watoto, ina maana wao baba zao naye hawakufuata sheria kuwapeleka watoto wao kama wazaliwa wa kwanza iliwe lango, ili Mungu apitishe kile anachotaka apitishe. Anapitisha uzima, anapitisha ulinzi, anapitisha baraka, anapitisha utumishi. Kama hajapitisha, maana yake walienda kwa lango lingine, lango lingine la adui likapitisha vitu vyake, na mbele za Mungu aliye hai vimekuwa chukizo. Na kama imekuwa chukizo ni laana, na kama ni laana, Mungu asema nawapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia Mungu anaangalia kizazi. Mstari wa 6 anasema nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri. Maana yake amri zao mojawapo, watoto hao ambao leo ni wazazi walipaswa wao wale ambao walifaulu kuwapeleka watoto wao kuwakabidhi kwa Mungu. Waliwakabidhi kwa nani? Mungu asema hao na warehemu maelfu kwa maelfu, au wale ambao wameshaelewa sheria ya Mungu na wakaifanyia kazi, ndipo Mungu anashusha rehema zake, anahakikisha lango lake Mungu linapita katika kizazi hicho. Kama ni wokovu unao, lakini angalia kizazi kinapita wapi. Wokovu unaweza ukatubu hata pale msalabani, na Yesu akamrehemu yule mtu msalabani, sawa si sawa? Na lakini anakufa, anaacha kizazi kwenye laana. Leo naona watu wengi wana Mungu ndio, lakini angalia uzao wao, na wanatafuta solution, watafanyaje ili watoke, hawana majibu. Na Mungu hana upendeleo, analiangalia neno lake. Neno likitujilia likafunuliwa kwetu, ndio mwanzo wa ushindi wetu na vizazi vyetu. Vinginevyo wewe unaweza ukapona wewe roho yako na ukaenda mbinguni, lakini kizazi chako laana inafuata. Kwa sababu lango gani liko juu yao? Soma kutoka Abraham. Mungu anatoaga instruction, anatoaga maelekezo. Kama ni ya baraka atakupa maelekezo kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakusaidia, nitapigana na maadui wa adui zako. Si sawa eh? Usipofanya hivi, usipofanya hivi, basi sitaweza kupigana upande wako. Mungu kanuni yake anatoaga maelekezo. Waulize watumishi wote walioitwa na Mungu, wale waliofuata maelekezo walitembea na Mungu. Haijalishi wako jangwani, haijalishi walikuwa kwenye moto, walishinda. Wale walioacha maelekezo waliangamia, hata kama walianza na Mungu. Mungu alitoa maelekezo kwa wana wa Israeli ili uzao ule wanaopopeleka madhabahuni, Mungu anaangalia na kizazi kinachofuata, anasema huu ndio uzao wangu. Kwa nini? Anaweka nguvu, alama kwenye hilo lango. Fungua Zaburi 24 nikuonyeshe, maana nimetaja malango hapo. Mstari wa 7 mpaka wa 10 anasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Umeona kitu eh? Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Sijui unaweza ukapata picha gani hapo. Tunaongelea mzaliwa wa kwanza, uzao wako kama lango.
Na Mungu alitoa maelekezo. Sasa sikiliza. Anaposema hivi, nikakwambia hivi, anaposema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Alafu mstari wa 8 ni swali la kushangaza, ni nani mfalme wa utukufu? Maana yake kama umemkabidhi mtoto, umemzaa kwa mganga ama unategemea waganga, maana yake ni lango lingine. Ni sawa eh? Leo Yesu anapotaka apite, wanauliza ni nani mwingine mfalme wa utukufu zaidi ya sisi? Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Maana yake kuna kitu, hilo lango lina halali, limefunika uzao wa mtu fulani. Alafu wewe unamuita Yesu. Yesu anataka apite, mizimu, miungu ambayo anaambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Inauliza swali, nani huyu nani? Maana si ni malango ya milele. Nani huyo mfalme wa utukufu? Nani? Ni vita si vita? Vita vitapigwanwa, utajua. Maana anauliza mstari wa 10, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Na unajua Bwana wa majeshi ni nani? Si ni Yesu Kristo. Ndio maana anatufundisha mambo hayo. Ukisha yaelewa uzao wako na nini cha kufanya, uzao wako tabaki salama. Si tu salama, uzao na uzao wao na vijukuu wao na vitukuu vyao vinabaki salama. Unamkumbuka mwanamke mmoja anaitwa Hana? Alizaa mtoto anaitwa nani? Anaitwa Samueli. Kwa hiyo historia inaeleza, nasema hivi, Hana alipomlilia Mungu na akamwambia yule kuhani, akamwambia Bwana, mimi nimeimimina roho yangu. Maana yeye alifikiri ni mlevi. Akamwambia mimi nimemimina roho yangu kwa Bwana. Akamwambia, oh, kama ni hivyo Mungu akutane na hitaji lako. Yule mama akapata amani. Biblia inasema ndipo akaenda kula chakula. Unaweza ukaomba, moyo wako umeumia, ukaomba, ukamlilia Mungu mpaka Mungu akashuka. Hata kama hajakupa ishara, anakupa ishara ya rohoni. Ghafla unapata peace, unapata amani. Ukipata amani unajisikia kutokuomba, unajisikia kuendelea. Mungu anatiki kwenye ulimwengu wa roho, anakuambia tayari nimekusikia mwanangu. Mwisho alipoondoka yule mama kwenda nyumbani kule Rama, kakutana na mume wake kwenye ndoa yao. Mama yule Mungu akamkumbuka, akapata mtoto. Nisikilize, alipopata mtoto mwaka, kwa sababu ilikuwa karibu na mwaka, mume wake anakwenda kwenye Yerusalemu kuabudu. Akamwambia, mimi safari siendi kwa sababu bado na mtoto nanyonyesha, na ngojea mtoto wangu amalize muda ambao atanyonya nije kumpeleka hekaluni. Mwaka huo mume wake akaenda na wengine, yeye akabaki. Mwaka unaofuata Hana akamchukua Samueli kwa sababu alimwahidi Mungu, anampeleka madhabahuni. Sema madhabahuni. Na alieleza kabisa kwamba utakaye nipa nitampeleka madhabahuni. Alimpeleka, hajampeleka? Akaenda kumkabidhi kwa Eli. Alafu alipotoka, angalia, kwenda nyumbani, yule mama akaconceive tena, akapata mimba, akaendelea kuzaa. Biblia hainiambii mpaka leo ninapoongea nawe, Biblia hainiambii ule uzao wake wote ulipata tatizo. Uzao wake wote ulikuwa umebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu alimpeleka mtoto wake mzaliwa wa kwanza awe mali ya Mungu. Akamwambia huyu ni wa kwako. Na ndio maana alipopelekwa Mungu akamfanya Samueli kuwa nabii. Kwa sababu si amepelekewa, sasa ndafanyaje? Mungu akamfanya kuwa mdomo wake. Maana Mungu ni roho. Akamfanya Samueli kuwa mdomo wake. Alafu akamkumbuka mama yake aliyempa hiyo sadaka. Akampa watoto sijui wako wangapi, lakini wana baraka, wana ulinzi, hakuna mikosi, hakuna laana. Kizazi kinakwenda paka kizazi ambacho kimebarikiwa. Mungu anaangamia, asema malango, anaangamia hilo lango, maana yake anaangalia ile kizazi. Ndio maana alipojifunua, ili ujue Mungu ni wa vizazi, alipojifunua kwa Musa anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa baba zako. Anafuata kizazi, kwa sababu wale walifanya vyema, walitunza sauti ya Mungu.
Hata kama wamekufa wanaishi. Sasa wanasema haya ni maagano ya kale, maana kuna watu wapotosha Injili. Yesu Kristo alikuwa wa agano kale au ni agano jipya? Ni agano jipya. Nikuulize swali, alipelekwa hekaluni alipozaliwa au hakupelekwa? Kwa nini apelekwe na yeye ni Mungu? Kwa nini apelekwe na mama zake, baba yake wanajua masharti yote waliopewa na Mungu? Mpaka jina la Yesu Kristo alipewa na malaika. Yusufu anaambia mtoto utakayemzaa ataitwa jina lake Yesu Kristo. Jina alipewa na malaika. Kwa nini wananajua hakuchukuliwa mimba kama mwanadamu? Mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Takatifu. Kwa nini Mungu apelekwe madhabahuni? Alafu leo wewe mtoto wako na mzaa humpeleki madhabahuni, anakuwa chini ya lango la nani? Alafu leo yanapotokea watu wanaombewa kila wakati. Ukifanikiwa weka roho kako, angalia uzao wako utakavyokutaabisha. Kama uzao wako haujakutaabisha, angalia wanavyotaabika elimu zao. Kama hawajataabika elimu zao, angalia wanavyotaabika ndoa zao. Kama hawajataabika ndoa zao, angalia wanavyotaabika na umaskini. Nyumba ya pili ni tajiri na wana akili kama ya kwako, na wewe ni Mkristo unampenda Mungu, lakini umaskini umeng'ang'ania. Kwa nini? Nategemea lango lipi lilianza kukuatamia? Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 21. Tuanzie mstari wa 21 mpaka wa 24. Hata ilipotimia siku ya 8 ya kumtahiri, aliitwa jina lake nani? Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa hiyo wazazi walikuwa na taarifa wanabeba kiumbe cha aina gani na ataitwa jina gani. Si tunaenda sawa? Mtoto kwani alikuwa anajijua? Si ajijui? Si ndio eh? Lakini wazazi walikuwa wanajua ataitwa Yesu. Kisha ilipotimia siku ya kutakasika kwao kama ilivyo desturi ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Anaposema kwa Bwana, manake wamkabidhi Mungu, liwe lango la Mungu aliatamie. Na kwa sababu na yeye ni kifungua tumbo, uungu wa Mungu si tu katika hali ya kuja kuhubiri, lakini lango lile liwe baraka mpaka na watakaozaliwa nyuma yake. Mke wa Yusufu, mume wake si alikuwa anaitwa Yusufu, Mariamu. Baada ya kumzaa Yesu waliendelea kuzaa watoto au hawajazaa? Biblia inasema wale watoto walikuwa na laana, mikosi, ama uliona ni katika baraka? Kwa nini? Kwa sababu kifungua mimba, na kukwambia cha kwanza, Mungu anafuata kizazi. Alipomuona katika ulimwengu wa kibinadamu, kwa sababu Yesu naye amezaliwa kama mwanadamu, anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo anapozaliwa, neno la Mungu limevaa mwili. Kwa hiyo kwa kuwa limeletwa katika mwili, linafuata utaratibu. Kwa hiyo linapelekwa kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu Mungu unakuta anasema mpaka na wale wa madhabahuni kwamba huyu ni nani. Lakini kwa sababu ya kizazi ambacho kipo, ndio maana Wayahudi wako mpaka leo. Ukienda kuulizia kizazi cha kina Yesu Kristo, ndugu zake wa kimwili, utakuta mpaka na vilembwe bado wapo mpaka leo ni Wayahudi. Walipokuwa anapelekwa madhabahuni ili liwe lango la Mungu linalopita kwake kibinadamu, liende paka Mungu anaangalia Mariamu atazaa watoto wangapi, paka na uzao huo na uzao wa wazao hao na wajukuu wao na vijukuu na vilembwe, liwe lango takatifu ambalo Mungu ameliatamia. Ndio maana uliza watumishi wote na watu waliopevuka kiroho, shetani anakaaga pia hospitali. Katoto kakizaliwa tu pap, maadui wanaona nyota. Hawamuui kibinadamu, wanachukua kile nyota, wanachukua ile kipawa ambacho Mungu amemletea duniani huyo mtoto. Haijalishi ametupwa kwenye shimo la takataka, haijalishi wanaambiwa ni mtoto wa mtaani, lakini unaona wengi wao baadaye inakuja kutokea kitu gani ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Kwa kuwa tumeshakuwa watu wazima, lazima ujiulize, wewe ulikuwa lango la ngapi nyumbani kwenu? Baba yako na mama yako walikuwa lango la ngapi? Ni wa kifungua tumbo?
Na kama alikuwa kifungua tumbo walipelekagwa madhabahuni? Na kama walijopelekwa madhabahuni, matokeo ya wewe na ndugu zako ndio matokeo ya hilo lango. Lilimilikiwa na nani? Ndio maana watu wengi unakuta wana maswali yasiyokuwa na majibu, na ni Wakristo na wako makanisani na wamejaa Roho Mtakatifu, lakini kwa njia ya kizazi unakuta una halali. Na hiyo ndio imetaabisha sana kanisa, sababu tunaielewa Biblia kibinadamu na sio kiroho. Na Biblia haijaandikwa kimwili, imeandikwa kiroho. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Anaitwa mwana kifungua tumbo. Watu wengi wanamwamini lakini hawatoi wazaliwa wao wa kwanza. Yesu mwenyewe saa hata ukisimama naye kwenye hukumu ambia, mbona mimi ni Mungu niliuvaa mwili, lakini nilikwenda kwenye madhabahu ili niatamiwe na lango la mbinguni. Mbona wewe hujafanya hivyo? Alafu nasema namwamini Yesu. Kanisani si kwenda tu kuimba mapambio na kutoa sadaka. Kanisani ni kusikiliza Mungu anafunua kitu gani ili kanisa lake likafikie kwenye maziwa na asali. Sema amina kama unanielewa. Kanisa likifikia kwenye maziwa na asali, maana yake ni Mungu anatukuzwa. Inajulikana duniani wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia. Inajulikana wazi Mungu wa utajiri na heshima anakaa upande gani. Mwaka wa kubarikiwa, maana yake hautakuwa na chembe ya kudaiwa, my friend. Hata kama umekuwa mzee na una vijukuu, kama ilikuwa ni lango la kwanza la Mungu, na kuambia hivi, na ukaelewa kitu Mungu ananipa, na kuambia ni saa ya kutoka, maana Mungu ameniitia kujenga maboma. Sema amina kama unanielewa. Hata kama hutaki, nimeitiwa kujenga maboma. Majengaje? Ndio maana mafundisho utaelewa na roho yako itajua Mungu anasema nini. Sema amina kama unanielewa. Hata kama watoto wako ni wakubwa, hata kama ni walevi, hata kama wamefungwa na uchawi, hata kama wamefungwa na laana, ukishaelewa hivi vifungo vitaondoka. Utaona kizazi chako kinakaa.
Karibu kwenye semina ya watumishi wa Mungu. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Metropole jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania na kiongozi wa huduma ya Vuka Yordani Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia, walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji, manabii, mitume, walimu wa neno la Mungu, wainjilisti na maaskofu, kuinuliwa na Mungu viwango vya juu kihuduma na maisha kwa ujumla wake. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unakaribishwa. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Watumishi wote mnakaribishwa. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.